Mfarisayo, mkuu wa Wayahudi akamjia, Rabi, twajua ya kuwa yu mwalimu, mwalimu mwema, hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara ufanyazo isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Nikodemo akamuuliza, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Na awezaje kuingia tumboni mwa mamaye akazaliwa mara ya pili? Yesu akamjibu, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kiri dhambi zako, amini, tobu, uliyetanga mbali, ukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ili ukapate ondoleo la dhambi zako, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kiri dhambi zako, amini, tobu, uliyetanga mbali, ukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ili ukapate ondoleo la dhambi zako, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amwaminiye yeye hahukumiwi, asiyeamini hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina lake Mwana wa Mungu Yesu Kristo. Watu wengi wamependa mambo ya giza kuliko nuru. Hukumu ya Mungu yaja, tubuni mkapate wokovu. Amwaminiye yeye hahukumiwi, asiyeamini hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina lake Mwana wa Mungu Yesu Kristo. Watu wengi wamependa mambo ya giza kuliko nuru. Hukumu ya Mungu yaja, tubuni mkapate wokovu. Kiri dhambi zako, amini, tobu, uliyetanga mbali, ukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ili ukapate ondoleo la dhambi zako, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kiri dhambi zako, amini, tobu, uliyetanga mbali, ukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ili ukapate ondoleo la dhambi zako, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kiri dhambi zako, amini, tobu, uliyetanga mbali, ukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ili ukapate ondoleo la dhambi zako, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kiri dhambi zako, amini, tobu, uliyetanga mbali, ukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ili ukapate ondoleo la dhambi zako, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kiri dhambi zako, amini, tobu, uliyetanga mbali, Kwa jina lake Yesu Kristo, ili ukapate ondoleo la dhambi zako, nawe
Ili ukapate ondoleo la dhambi zako, nawe